Wazazi wote wa shule ya msingi ya Ryan, nawasalimia nyote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wazazi, nawapa pongezi isiyokuwa na kifani kwa kushirikiana nasi tangu tulipofunga shule mnamo tarehe 16 mwezi wa 3, ambapo wakati huo tulifunga shule kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Tukaendelea na mafunzo kwa kufundisha wanafunzi kwa mtandaoni. Tukafika katikati ya mwezi wa 4 tukafanya mtihani wa mwisho wa muhula wa kwanza. Kisha baadaye tukatoa matokeo ya mtihani huo na tukarejea katika mafunzo yetu kupitia mtandao. Tangu wakati huo tumeshirikiana vizuri wazazi na baadhi ya wanafunzi. Leo hii mzazi nakuuliza swali, nataka tujadiliane kuhusu vile watoto wetu wameendelea tangu tulipofunga shule. Walimu tangu mwezi wa 4 wanafundisha kupitia mtandao. Mzazi, je, wewe kama mzazi huwa unafuatilia mtoto wako anafanya kazi au jukumu lako la kuona mwanao vile anavyoendelea kimasomo umefifia? Mzazi, muda ambao watoto wamekuwa nje na bado wako nje ni mrefu. Tafadhali hakikisha unafuatilia mwanao vile anavyoendelea masomoni, mtandaoni, na uhakikishe kuwa kazi ambazo huwa zinatumwa kila wakati, hakikisha mwanao ambaye ni mwanafunzi amefanya kazi hizo, na baada ya kufanya hawe anazituma kwa mtandaoni kwa masahihisho. Watoto bila kusoma, mzazi, watoto bila kusoma na kufundishwa, watakaporudi shuleni watakuwa wamesahau kila kitu, hata yale ambayo walikuwa wamefundishwa na walimu, bila kuwa na muda wa kupitia yale ambayo walikuwa wamefundishwa, watakuwa wamesahau. Na kama watakuwa wamesahau, watakuwa wamerudi nyuma kabisa, watakuwa wamerudi sufuri. Kulingana na vile akili ya mwanadamu ilivyoumbwa, binadamu anastahili anajikumbusha mambo hapa na pale, yaani kila wakati ndio aweze kujua zaidi na aweze kufahamu. Kwa hivyo usije ukalaza damu eti shule zimefungwa. Hapana, shule zimefungwa ndio, lakini jukumu limewachia wewe kama mzazi uhakikishe mwanao anasoma, kwa sababu mzazi, hakuna ile rasilimali ambayo utapatia mwanao isipokuwa kumsihi, kumpendekeza, kufuatilia mwanao apende kalamu na apende kitabu, kwa sababu hiyo ndio rasilimali kubwa unaweza mwachia mwanao.
Maisha mazuri, kuishi kuzuri, kufaa kuzuri kunategemea vile mwanafunzi atakavyoishika vizuri, kutia bidii katika masomo ndio aweze kufaulu. Kwa hivyo mzazi, leo hii nakusihi na kuomba, kama umekuwa ukilaza damu ama umezembea katika kazi ya kufanya juu chini, mtoto wako anasoma, mtoto wako anafuatilia yale ambayo walimu yanafundisha kupitia mtandaoni, hakikisha kuanzia leo uamke, utie bidii, uhakikishe kuna ratiba ambayo imetolewa na walimu ambayo inaonyesha kila siku ni masomo gani yanayofundishwa. Wewe sasa kama mzazi, jukumu ni lako uhakikishe mwanao ako na simu, mwanao anafuatilia vile vipindi vyote vinavyofundishwa kila siku, na kama kuna kazi ambayo imetumwa uhakikishe mwanao ameifanya. Kwa kawaida hawa ni watoto, sisi ndio tumewazaa, lazima tuwasukume. Kuna wale wa kusukumwa, na mtoto yeyote lazima umsukume, umfuatilie, ndio aweze kufuatilia vipindi na ndio aweze kusoma. Wazazi wote, vile nimeshasema hapo awali, maisha mazuri kwa watoto wetu ni kwa kuwarai wapende kalamu na wapende vitabu. Tukifanya hivyo, maisha yao ya baadaye yataimarika na kuboreka. Hata sisi tutakapokuwa tumezeeka, watakuwa watu wa manufaa, watakuwa wanatusaidia, watakuwa wanasaidia dada zao na kaka zao ambao wanawafuata. Vile vile mzazi, kumbuka kulipa ndio walimu nao tuweze kuwapa haki yao, kwa sababu na wao wanajaribu kadri ya uwezo wao. Kwa hivyo ninapofika tamati wa wosia wangu wa leo, na waomba na warai, maisha ni magumu, kupata pesa ni vigumu, lakini jaribu tafadhali, jaribu kile kidogo ambacho unapata uweze kulipa, nasi tuweze kuwalipa walimu wetu, ndio na wao waendelee kufundisha wanafunzi wetu. Ifikapo tutakaporejea shuleni, mwanafunzi atakuwa amesoma kiwango fulani na hatakuwa ameanzia sufuri, hadi atakuwa amenufaika sana na sana kupitia ya masomo ya mtandaoni. Wazazi wote, asante sana kwa kushirikiana nasi. Naomba tushikane mikono, tuhakikishe watoto wetu wanasoma, ndiposa tutakaporudi shuleni wawe ni watoto ambao watakuwa wanaendelea na masomo kutoka mahali ambapo tutakuwa tumefika, na watakuwa wakifanya mtihani, matokeo yao ni mazuri, matokeo yao yawe matokeo ya kutufurahisha sisi kama walimu na wewe kama mzazi. Wazazi wote wa shule ya msingi ya Ryan, Mwenyezi Mungu mwenye kuumba ardhi na mbingu akuneemeshee, akukirimie afya nzuri, akufungulie njia ya kupata fedha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.